Usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu kumefanyika mtoko wa Pasaka, ambapo ni shughuli kubwa kabisa ya kusherehekea ama kuhitimisha mfungo wa Kwaresma kwenye sikukuu ya Pasaka ambayo ilifanyika pale Superdome Masaki. Sasa Wasafi TV ndio ambao waliandaa hii na walikuwa front kabisa kuweza kuipush, kualika watu pia mbalimbali ambao walihudhuria kwa ajili ya kuja kujumuika pamoja kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Sasa Diamond Platnumz naye kama mkurugenzi wa Wasafi Media alikuwa na mengi sana ya kusema, lakini kingine ambacho kimewafurahisha ama kuwavutia watu wengi ni namna ambavyo Diamond Platnumz alisoma mistari ya Biblia.
Siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawaunganisha waumini wa dini zote, Wakristo na Waislamu, kupitia maudhui yanayofundisha kuhusu imani na maadili mema. Kwa mantiki hiyo, na ndio maana tukaanzisha kipindi cha Sunday Worship kinachoruka kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na mitandao yetu yote ya kijamii. Lengo lake kubwa ni kuwaunganisha kiroho Wakristo wote kupitia maombi, nyimbo mbalimbali za Injili na mafundisho. Kipindi ambacho kimetimiza miaka 4 sasa, kinatazamwa na watu zaidi ya milioni 12 kila wiki na watu milioni 50.8 kila mwezi tokea sehemu mbalimbali duniani kupitia majukwaa yetu ya Wasafi Media. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hiki kimeweza kuwa chachu ya kuhubiri amani, umoja na maadili mema kwenye jamii kama vinavyotufundisha vitabu vya dini. Fursa ya kujifunza mengi yanayohusu neno la Mungu, upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma katika vitabu vitakatifu, mfano Biblia inasema katika Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia Mathayo 22:39 inasema, na amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu.
Sasa huyo ni Diamond Platnumz hapo akinukuu mistari ya Biblia, kitendo ambacho kiliamsha shangwe kubwa sana ukumbini, wengi wakifurahi kiukweli. Unafahamu Diamond yeye kwa dini ni Muislamu, lakini kwa sababu media yake ni media ya watu wote, Waislamu, Wakristo na wasio na dini pia. Kwa hiyo anajaribu pia kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa watu wote, kitu ambacho ni kizuri sana kiukweli, kwa sababu unajua unavyokuwa katika hizi taasisi unahudumia watu wa dini zote, watu wa aina mbalimbali, makabila tofauti. Kwa hiyo hata kama wewe ni kabila fulani, haitakiwi uwanyime watu wa kabila lingine kwa sababu tu ya kupendelea kabila lako. Lakini alichokifanya hapa ni kitu cha hekima kabisa na ni kitu ambacho watu wengi wamemsifia sana mtandaoni. Nilikuwa napitia comments na nimeona pia mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho akawa anamtania Diamond kwamba amekaa ni mtu kama ana muonekano wa kichungaji.
Kwa ajili ya Nasibu. Hey! Naomba nitoe shukrani zangu za kipekee kwa ndugu yangu Nasibu. Yaani umekaa kichungaji. Wangapi wanapiga makofi kwa ajili ya Nasibu? Hey! Haleluya! Naomba nitoe shukrani zangu.
Sasa baada ya Christina Shusho kusema hivi, mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, naye akaamua kumtunuku Diamond Platnumz cheo cha uchungaji. Of course ni katika kusupport yale ambayo wengi waliyazungumza kwenye usiku huu wa mtoko wa Pasaka.
Mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media, lakini leo kwa kweli nimekusikia na mimi naomba niungane na wote wanaweza kumtunuku cheo cha uchungaji, na kwa hiyo mridhie nimtambue kama mchungaji Nasibu Abdulrazak maarufu Diamond Platnumz Mkurugenzi mkuu wa Wasafi, tunatambua uwepo wako.
So ndo hivyo, ulikuwa ni usiku ambao kiukweli umejawa na mengi sana makubwa na mazuri ya kufurahisha kwa waumini wa dini ya Kikristo ambao waliungana kwa pamoja kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Lakini ndio hivyo, Wasafi Media wakawa wamewaandalia mtoko wa Pasaka. Watu wengi walialikwa, viongozi mbalimbali, na ilikuwa ni noma sana kiukweli. Nimekutana na clip nyingi za wachekeshaji kama MC Eliud ambaye naye alikuwepo, amechekesha sana na ilikuwa moment nzuri sana kwa upande wake pia, au sio? So ndo hivyo, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.